Maisha yake ya soka yalianza kutabiriwa wakati yupo na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kocha wa timu hiyo Patrick Phiri alisikika akizungumza kabla ya mchezo dhidi ya Wakongomani TP Mazembe Englebert. Alisikika akizungumza ya kwamba kuna mchezaji kama sio mmoja basi ni wawili, mechi hii inaweza ikawa ya mwisho kuitumikia Simba Sports Club. Na maneno yale ya Patrick Phiri hayakuanguka chini. Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kusajiliwa na TP Mazembe yenye makazi yake huko Lubumbashi nchini Kongo. Mimi naitwa Idi Mula, karibu kwenye makala ya kimichezo ndani ya SamMisago TV ili uweze kumfahamu zaidi Mbwana Ali Samatta kwa undani zaidi. Mbwana Ali Samatta alizaliwa Disemba 23 mwaka 1992 na kwa sasa ana umri wa miaka 27. Alizaliwa katika mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania na maisha yake ya soka yalianzia katika klabu ya African Lyon mwaka 2008 na akafanikiwa kucheza mpaka mwaka 2010. Lakini baadaye juhudi zake zilionekana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Walivutiwa na kiwango chake na hatimaye wakamnasa ili kuweza kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Mbwana Ali Samatta aliendeleza juhudi zake na kuitumikia klabu ya Simba Sports Club kwa mwaka 2010. Lakini cha kushangaza, raia huyo wa Tanzania alicheza nusu msimu baada ya kocha wa Simba Sports Club kumtabiria Samatta kuondoka katika klabu hiyo katika mchezo dhidi ya TP Mazembe Englebert ya nchini Kongo, ambapo wakongomani hao walipata ushindi wa bao 3-2, huku Samatta akifunga bao la kusawazisha kunako dakika ya 70 kabla ya Dioko Kaluyituka kupachika bao la ushindi kunako dakika ya 73 na mchezo huo kumalizika kwa ushindi kwa Englebert kupata ushindi wa bao 3-2 mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Tanzania. Maneno ya kocha yule Patrick Phiri ambaye alikuwa akiiongoza Simba alizungumza kabla ya mchezo kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kuna mchezaji kama sio mmoja basi ni wawili. Hii inaweza ikawa ni mechi yake ya mwisho kuitumikia klabu ya Simba. Niaminini ninachowaambia. Maneno yale hayakuanguka chini. Baada ya mchezo ule, TP Mazembe Englebert ilivutiwa na kiwango cha Mbwana Ali Samatta na kusema ya kwamba wanataka kumsaini na ndoto zao zilikamilika. Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kusaini mkataba mnono wa miaka 5 kuitumikia klabu ya TP Mazembe kunako mwaka 2011 mpaka mwaka 2016. Mbwana Ali Samatta katika klabu ya TP Mazembe alicheza michezo 103 na kufanikiwa kupachika mabao 60. Mbwana Ali Samatta akiwa anaitumikia klabu ya TP Mazembe aliisaidia kutwaa taji la kombe la mabingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Lakini mwaka huo huo ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa Mbwana Ali Samatta. Alitwaa taji ya kuwa mchezaji bora wa Afrika wa ndani, yaani anayechezea katika ligi za ndani ya Afrika. Lakini mwaka huo huo 2015, Mbwana Ali Samatta alishika nafasi ya kwanza na kuwa na alama 127 akimzidi mchezaji mwenzie ambaye alikuwa naye katika kuwania tuzo hiyo. Huyu si mwingine ni Kidiaba ambaye alikuwa ni kipa wa TP Mazembe Englebert akipata alama 88, huku nafasi ya tatu ikishikwa na mwa Algeria Baghdad Bounedjah mwenye alama 63. Lakini pia Mbwana Samatta aliisaidia timu yake ya TP Mazembe Englebert kutwaa taji la michuano ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, nazungumzia CAF Champions League. Waliibuka vinara mwaka 2015, lakini Mbwana Ali Samatta akiibuka kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo na akiwa amepachika mabao 7. Baada ya mafanikio aliyopata Mbwana Ali Samatta katika klabu ya TP Mazembe Englebert yenye makazi yake huko Lubumbashi nchini Kongo, Januari mwaka 2016 Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kujiunga na Wabeligiji katika klabu ya KRC Genk inayoshiriki ligi kuu nchini humo inayofahamika kwa jina la Belgian Pro League. Lakini pia Mbwana Ali Samatta aliongeza juhudi zake kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu na mafanikio yake yaweze kufika mbali katika klabu ya KRC Genk, na alifanikiwa kucheza michezo 101 na kupachika mabao 43.
Lakini pia akiendelea kuitumikia klabu ya KRC Genk iliyoko Ubelgiji, Mbwana Ally Samatta kwa msimu wa mwaka 2018-2019 aliisaidia klabu yake ya KRC Genk kutoa taji la ubingwa wa ligi hiyo nchini humo. Lakini pia Mbwana Ally Samatta aliisaidia kuchukua kombe la Belgian Super Cup akiwa na klabu hiyo hiyo ya KRC Genk. Hata hivyo, Watanzania wanafarijika sana kwa sababu Mbwana Ally Samatta ameisaidia pia timu yake ya taifa kushiriki katika michuano mikubwa Afrika na inatambulika duniani kwa ujumla. Nazungumzia AFCON. Takriban miaka 39 Watanzania walikuwa hawajafuzu AFCON, lakini miaka 39 iliyopita Watanzania walifanikiwa kufuzu michuano ya AFCON iliyofanyika nchini Misri mwaka 2019. Mchezo wa mwisho ambao uliipatia tiketi ya kufuzu michuano hiyo ilikuwa katika mchezo dhidi ya Uganda The Cranes uliofanyika katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupata ushindi wa bao 3-0. Lakini pia Mbwana Ally Samatta, heshima ambayo ameifanya katika klabu ya KRC Genk pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tukimalizia na klabu ya TP Mazembe Englebert, amefanya vitu hivi. Alipokuwa na klabu ya TP Mazembe aliisaidia kuchukua kombe la Democratic Republic of Congo Super Cup mwaka 2013 na mwaka 2014. Lakini pia Mbwana Ally Samatta, kama nilivyokueleza hapo awali, aliisaidia timu yake ya TP Mazembe kutoa taji kubwa barani Afrika, ni kombe la mabingwa barani Afrika linalofahamika kwa jina la CAF Champions League. Ilikuwa ni mwaka 2015, na mafanikio hayo aliyoyapata Mbwana Ally Samatta, alifanikiwa pia kuibuka mfungaji bora wa michuano hiyo. Lakini alipokuwa na klabu ya KRC Genk, mafanikio ambayo ameipatia ni kutwaa kombe la ligi lililofahamika kama Belgian Pro League kwa mwaka 2018 na kwa mwaka 2019. Lakini mafanikio binafsi aliyopata Mbwana Ally Samatta kwa heshima ni tuzo ya kuwa mchezaji bora Afrika wa ndani, yaani anayeshiriki ligi za ndani ya Afrika kwa mwaka 2015. Lakini mwaka huo huo Mbwana Ally Samatta alifanikiwa kuingia katika kikosi cha CAF Team of the Year, yaani hii ni timu ya mwaka iliyotolewa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Huku Mbwana Ally Samatta akifanikiwa pia kuchukua Ebony Shoes, yani kuwa mfungaji bora mwenye ngozi nyeusi katika ligi hiyo ya Belgian Pro League akiwa na klabu ya KRC Genk. Na kwa kumalizia Belgian First Division, hii ni Golden Shoes ambao alipewa Mbwana Ally Samatta kwa msimu wa 2018-2019 akiwa anaitumikia vyema klabu ya KRC Genk iliyoko nchini Ubelgiji. Lakini kutokana na mafanikio ambayo Mbwana Ally Samatta ameichangia klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji, aliisaidia pia timu yake kufuzu michuano ya kombe la Europa League, yaani UEFA ndogo. Lakini baadaye, baada ya kuwa vinara na kuishika nafasi ya kwanza katika ligi hiyo, pia walifanikiwa kuingia katika michuano mikubwa Ulaya, yaani UEFA Champions League kwa takribani miaka 8. Lakini goli ambalo haliwezi kusahaulika na Watanzania pamoja na wanasoka wengi ni lile ambalo amefunga katika uwanja ambao unasemekana ni uwanja mgumu kupata bao, lakini Mbwana Ally Samatta, raia wa Tanzania, alijitutumua kuhakikisha kwamba anapachika bao hilo mbele ya mabeki mahiri wa Liverpool. Na mchezo huo ulimalizika kwa Liverpool kupata ushindi wa bao 2-1, bao pekee la Mbwana Ally Samatta kwa upande wa KRC Genk katika dimba la Anfield. Na hatimaye juhudi zake Mbwana Ally Samatta ziliendelea kuonekana na akafanikiwa kujiunga na klabu ya Aston Villa katika dirisha dogo la usajili nchini Uingereza kwa paundi milioni 8,500,000. Na hii ilikuwa ni habari njema kwake na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu Mbwana Ally Samatta ameingia katika historia na rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kushiriki katika ligi kuu ya kandanda nchini Uingereza, English Premier League. Samatta amesaini mkataba wa miaka 4.5 kuitumikia klabu ya Aston Villa yenye makazi yake katika mji wa Birmingham nchini Uingereza. Watanzania bado tunakuombea mazuri, uweze kufanikiwa na kufika mbali katika matarajio yako ya mpira. Mbwana Ally Samatta, Captain Diego, Kila la heri. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Hii ni makala fupi ambayo nimekuletea mimi Idi Mula kutokea hapa SamMisago TV. Lakini make sure na subscribe YouTube channel yetu kwenye platform ya YouTube kwa kugusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa kile kikengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata story yoyote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Till next time, ciao.